Namshukuru Mungu tunaendelea tu jambo tu.
Ndio.
Sijui nyinyi huko.
Tunamshukuru Mungu na Ramadhani hii tunajikongoja hivyo hivyo. Biashara zinaendeleaje? Biashara.
Biashara we acha rafiki yangu. Yaani tunadema dema kama alivyojisemea Mzalamo. Yaani hapa tunapika kilo 5 tu, zamani tumezoea kupika kilo 10.
Ndio.
Yaani sasa hivi ni kilo 5 na mwezi wa Ramadhani huu sasa lakini kinabaki ndio tunakula wenyewe tena. Haya vipi masuala ya vikoba?
Na mimi ndo mguu unauona.
Yaani anaumiza kichwa hayo.
We acha tu. Yaani kichwa chote kinavurugika. Mi hata sielewi kama nitamaliza salama na Ramadhani hii.
Sasa na mimi unadhani na afadhali gani? Yaani mimi uafadhali wangu hapa nikiuza chakula kikibaki na siku ya marejesho ikifika ndo akili yote inazunguka. Yaani hapo ninachoamua hapo nikope kwa mtu nijazie hapo. Kama nikikosa ndio hivyo tena uhangaike ufanyeje, lakini uhakikishe marejesho yaende.
Sisi ukikopa mwezi wa Ramadhani huu, hayo mambo ya riba ni sawa na kazi bure, bora uache tusifunge. Kwa hiyo ndio maana hapa nawaza rejesho la kesho itakuwaje, lakini nimekuja kukuweka bakaa kama itawezekana. Kesho ukijaliwa shilingi 5,000 uniwekee, uniazime. Mimi mwenyewe napambana huku, nasubiri na Chopa kama atarudi nimwombe japo shilingi 3,000, mwenyewe nina kiakiba changu niongezee. Kesho tukikutana mambo yatakuwa mazuri.
Yaani mpaka ninacheka. Yaani hapo hapo nataka kuuliza wewe Chopa. Haya anaendeleaje?
Chopa anaendelea kivipi yani?
Kapita jana hapa hali mbaya. Yaani hali mbaya kweli kweli mpaka kadondoka pale tumemuokota mimi na mwanangu. Yaani nimemletea hapa nikamwambia mwanangu mpe chakula, kampa chakula, kampa maji. Yaani kaondoka hapa ndio kidogo anachechema chechema.
Mambo hayo lini?
Jana.
Yaani naona ajabu kwa sababu Chopa anafunga na msikitini anakwenda kuswali swala 5.
Yaani mimi sikufichi. Sikufichi kabisa. Wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Namjua Chopa mwanzo mwisho. Lakini kapita hapa mpaka nikamwambia mwanangu, wewe unafunga mwezi wa Ramadhani na una vidonda vya tumbo. Basi hiyo sadaka yako tafuta kawape watoto nini wa mama maskini ambao hawajiwezi, na mwezi wa Ramadhani huu sadaka zako zitakuwa za swawabu na funga yako itakuwa ya swawabu. Kwa na ukitaka kula basi unajijua na vidonda vya tumbo, mwambie mama nyumbani akupe chakula ndani asikujue mtu yote. Eti mwanangu hujamhudumia jana chakula wewe?
Nimempa, amekuja hapa nimemhudumia, alikuwa anaumwa kweli yani, hawezi hata kutembea vizuri.
Kama ndio hivyo, mimi acha niende kwanza nikamwangalie kwanza huyo mgonjwa, lakini mimi sijui kama Chopa anaumwa.
Haya wewe nenda, lakini wewe lichunguze hili utalipata majibu.
Mimi mwanangu anafunga na swala 5, muda ukifika maji yako wapi anatia uzu anaenda msikitini. Wewe ukiniambia amekula chakula ndo naposhangaa. Haya, mimi acha niende, lakini kama nilivyokuambia nifanyie kwanza hilo.
Swala lako mimi nalishughulikia, hiyo 5,000 kesho utaipata, lakini nenda kamfikirie huyu Chopa huyu ana matatizo gani?
Haya, acha niende.
Haya. Mungu akipenda kesho. Haya.
Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan imefika, Ramadhani. Tumuogopeni Mungu, tuache maasi, tuyafanye mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwezi mtukufu, tukumbushane kuepuka zina.
Samani naye nimemkuta
Ni mwezi wa Ramadhani, imeshuka Qur'ani, atujalie manani, tuufunge kwa amani.
na shida naye, naomba uniitie.
Mambo ya kiuni tuache, kusengenyana tuache, kula mchana tuache. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuvuta bange
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam tabarakatu.
kunywa pombe
Wewe umekuja kufuata nini hapa nyumbani sasa hivi?
ukabaji.
Naya, leo hii sijaja kwa mabaya, nimekuja kwa dhamira mzuri sana.
Ramadhan.
Ndugu yangu, yani hamna ubaya, hamna uzuri, hamna chochote. Naomba uondoke kabla kaka hajakukuta. Usinitafutie matatizo.
Naya, hakika nakiri ni kweli. Mwanzo sikuwa na lengo mzuri kabisa na wewe. Na sio wewe tu. Yaani hata matendo yangu ya mwanzo ilikuwa sio mazuri. Matendo yangu hayakumpendeza Mwenyezi Mungu wala jamii ambayo nilikuwa naishi nayo. Lakini nimekaa nikajiuliza, mimi ni nani nisibadilike? Mimi nimekuwa nani? Kwa nini niwe kwenye mazingira haya kila siku? Kwa hiyo kiukweli nimeamua kubadilika. Naya, Saidi Kampeha ni mwingine kabisa.
Sawa baba, Mungu akubariki. Umebadilika. Naomba basi ondoka, usinitafutie matatizo.
Hapana, nisikilize tafadhali. Nimeyafanya haya yote ni kwa sababu tu ya upendo wangu kwako Naya. Nakupenda sana. Sidhani kama kuna ubaya wote mimi kubaki hapa nikiwa naongea jambo jema kwako.
Wewe kijana.
Yaani mama yangu, hapa nawaza tu siku ya Idi nikuandalie zawadi gani mama yangu, ambaye nikikupa utafurahi, kwa sababu mama yangu ukifurahi wewe ndo pepo yangu ya dunia mama. Eh? Mbona uongei mama?
Hamna, hamna, nipo sawa tu.
Tuyafanye mema. Ni mwezi mtukufu, tukumbushane kuepuka zina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Usiogope. Sawa, nimekusikiliza kwa makini sana. Sasa nataka nikuulize swali moja. Je, ni kweli umebadilika?
Babangu, hakika nimeamua kubadilika. Kiukweli na akili kabisa kwamba nilikuwa nafanya matendo ambayo sio mazuri. Matendo ambayo nilikuwa nayafanya hapo mwanzo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu, hata jamii ambayo nilikuwa naishi nayo. Babangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Mimi naitwa Saidi Kampeha, ni Muislamu hakika. Babangu ni Muislamu, mamangu ni Muislamu, babu yangu, bibi yangu, ukoo wangu wote ni Waislamu. Lakini kiukweli kwa matendo ambayo nilikuwa nayatenda hapo nyuma hayakuwa matendo ya Kiislamu kwa kweli. Sijui ni matendo ya dini gani, sijui kabila gani. Lakini nilikaa nikajiuliza, mimi ni nani sibadilike? Kwa nini niwe mimi tu? Hivyo nikaamua kujibadilisha. Hakika nimebadilika kwa dhati. Nimeamua kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, nimekuelewa. Kama hayo unayoongea ni kweli umemaanisha, inapendeza sana. Inatakiwa kila itwaye leo uwe ni mtu wa kutenda yale yaliyo mema yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umenielewa? Na nataka nikwambie, nakupa wiki hili moja.
Moja.
Ndani ya wiki moja nitakuwa bega kwa bega kukufuatilia wewe, kuhakikisha kuwa ni kweli unatenda yale yenye kumpendeza Allah. Tumeelewana?
Mimi nimeamua kubadilika na nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kujifunza mawili matatu ya Kiislamu kutoka kwako. Yeah.
Sawa. Basi kama ndio hilo, haina shida. Kama swala la kujadili yale ya kumpendeza Allah, basi naomba tutafutane ndani ya hizi siku mbili ili tujengane, tuongee yaliyo mema yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika najua utabadilika. Tumeelewana? Jitahidi ubadilike. Kijana, bado una nguvu wewe. Basi nashukuru.
Sawa, asante baba.
Sawa sawa.
Naenda kwa ile.
Sawa.
Naya.
Haya, karibu.
Uwe na siku njema.
Haya, na kwako pia. Naam baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Sawa. Samahani, Bigi nimempata?
Hayupo, ametoka toka asubuhi hajarudi.
Sawa basi, kama akija umwambie mimi nilipita hapa nilikuwa na shida naye.
Haya, sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Karibu.
Karibu dada. Leo nini leo eh?
Chapati na maharage.
Ai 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 ai. Eh, ni Mungu. Ai. Chapati?
Umenikumbusha mbali sana. Wakati natoka msikitini, napiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, nakutana na mbwa kabeba chapati amening'iniza hivi. Huwezi amini, cha kustaajabisha na cha kusikitisha, yule mbwa anakula chapati ambaye ina chumvi. Nikawa najiuliza, hivi ni binadamu gani anayempatia mbwa chapati ambaye ina chumvi?
Mama, namsikia mwanao? Maana nilikuwa nakwambia mwanao afunge, naona leo ndio umeamini. Yeye alio chapati haina chumvi.
Hey. Nakutania. Nakutania. Ni utani, utani mama, mimi na dada yangu tena. Utani, kapike chapati. Kapike chapati marage. Kwa hiyo mama, kama stori zetu zilivyokuwa naenda. Mama, mbona leo una furaha mamangu?
Hamna. Hamna.
Ila wazee, yule ustazi kaongea pointi sana wanangu.
Baba wewe ndo mkubwa wetu lakini
Vile vikombe.
Umepigwa.
Wewe angalia. Kuna ile bunda moja alopigwa lile. Vumbi likatimka kama mbetafuso.
Umeikimbilia, oh, saizi yangu hii naiweza. Kipuati sasa.
Oa. Yule ustazi mwanangu kaongea pointi sana. Hebu kasemaje? Kwa mfano yani, hebu chukulia hata wewe mwanangu. Umetoka asubuhi, umeaga familia yako, umeenda kutafuta, au sio? Yaani ile umeenda kutafuta, afu mwisho wa siku ile ulichokipata mwanangu kinakuja kuchukuliwa na watu ambao hawajulikani. Oa, sisi tunafeli, ujue tunachokifanya mjue.
Subiri, subiri Kampea, subiri. Pointi gani ambayo uliongea wewe pale unaona ya maana? Au kwa sababu hizi siku mbili tatu kwa sababu namtaka Naiya, ushaonekana tena yeye mzee kaongea pointi. Wewe Naiya kashakubadilisha.
Oa, hebu mwache Naiya. Sawa. Hebu acha na mambo ya kwangu mimi na Naiya. Tunachokizungumza hapa ni tukio ambalo limetokea hapa saa hizi. Yule shehe kasema pointi, sisi tunafeli, sisi tunapotea. Alafu hivi vingine ambavyo tunavizurumu kwa watu, watu wengine wanalisha familia, watu wengine wanauguza, watu wengine hiyo kitu ambacho sisi tunakichukua ilitakiwa wakasaidia huko misikitini, wakasaidia watoto yatima, au si bwana? Alafu sisi tuna ile tunawakaba, yani tunadhulumu kile kitu, yani tunakichukua kile kitu ambacho kilitakiwa, yani kilitakiwa kikatumika kwenye mambo ya msingi yani.
Sawa, lakini yote Naiya amekubadilisha. Wewe sio wa hivyo wewe. Wewe la kuvaa kibarakashia wewe. Wewe la kuvaa kanzu. Yaani wewe kuja maskani na kibarakashia wewe leo.
Wasikiza, mimi naitwa Saidi Kampeha. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani nje ya uhuni, nje ya kukabakaba, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Baba yangu Muislamu, mama yangu Muislamu, babu yangu Muislamu, bibi yangu Muislamu. Ukoo wangu wote upande wa baba na wa mama ni Waislamu. Sikilizeni wanangu. Mimi uhuni nimeanza kitambo sana. Nyinyi mmekuja hapa mmenikuta mimi nishakuwa muhuni. Alafu kitambo hicho mimi nilikuwa peke yangu, sikuwa na msaidizi yoyote. Ila nawaambieni hivi, itikadi tunayoifanya wanangu, tunafeli. Hii mikato sio, tuache kukaba wanangu, tukafanye kazi halali.
Ah, sema unajua nini mwanangu?
Nielekeze.
Nimekaa toka lile tukio ambalo limetokea hapa, huyu mzee huyu. Nimewaza kwa kina sana. Mimi naona hapa yaani haya maisha ambayo tunaishi haya, naona sio kabisa mwana. Maisha ya usela hii nini, mara kukaba na nini. Maisha sio kabisa. Nimekaa nimewaza sana. Nimeona bora tu mimi niachane na usela.
Sawa? Huo uamuzi wako wewe sio kwetu sisi, sawa? Kwa mwanangu, kama umeamua kuachana na usela, baridi, si bado tupo tupo sana mwanangu.
Basi sawa, mimi sina mengi. Atakapokuja kiongozi nitamwelekeza. Mimi bwana naondoka.
Kwa hiyo ukiachana na usela kabisa unaondoka, hatukuoni yani.
Naondoka kwenye, yaani naachana na usela na pia naondoka kabisa hapa, naondoka zangu kijijini.
Da. Baridi mwanangu du.
Sasa ina noma.
Da. Mwana ndo anaondoka huyo.
Ndio hivyo tena.
Da. Kwa hiyo tumebakia mimi, wewe, Cheusi na kiongozi.
Cheusi? Cheusi hujajua tukio lililomtokea?
Cheusi alikuwa anakuja maskani. Kipindi anakuja amefika hapo kati, kabla hajafika maskani amekutana na askari. Sijui umeelewa. Kwa hiyo akamteka akampeleka utuo.
Kwa mwanangu unanitisha wewe.
Wewe acha tu.
Wasema nini? Tunapoendea huku mwanangu. Ah, mimi sasa hivi msikitini mapema, kibarakashia kikubwa. Hata niko naenda kumdoya doya faza sio mbaya pale.
Na wewe unabadilika?
Hamna, nimesema tu.
Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan.
Hodi dukani.
Karibu. Karibu.
Haya, asante baba. Habari za leo?
Salama, vipi hali?
Salama. Ah, mimi nina shida ya dawa ya kuharisha.
Dawa ipo inapatikana.
Tumuogopeni Mungu,
Inaanzia shilingi ngapi?
Inaanzia 1000, 2.
tuache maasi, tuyafanye mema. Ni mwezi mtukufu, tukumbushane kuepuka
Mimi naomba hiyo ya shilingi 1000 hiyo.
Ndio.
zina. Ni mwezi wa Ramadhani, imeshuka Qur'ani, atujalie manani, tuufunge kwa amani.
Matumizi yake unatia kidogo katika maji, kisha unakoroga na koroana, unakunywa mara hii
Mambo ya kiuni tuache,
Moja.
mara moja tu.
kusengenyana tuache, kula mchana tuache, ndani ya mwezi wa
Baada ya hapo ilobaki utahifadhi vizuri, utakunywa mara moja. Hakikisha unakula hii dawa kabla hujala kitu.
Sawa.
Ramadhani kuvuta bange tuache, kunywa pombe tuache,
Kwa maana utakunywa mara moja tu dawa hii. Inshallah kwa uwezo wa Allah atakusaidia.
Amina inshallah.
ukabaji
Inshallah.
Haya, asante.
tuache.
Haya, asante.
Haya baba, kwa heri.
Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan
Mbona umechoka hivyo wewe?
Dada, njaa inauma.
Sio njaa, sema swaumu kali.
Ah, ndio hivyo hivyo tena.
Kwa hiyo ina maana tena dua nilokufundisha hujaisoma tena, sio? Na unaitikia. Yaani maana hata vipande viwili haujashika.
Hata kimoja.
Haya, sogea hapa tusome. Ili tunaendelea kusoma kuna muda unaenda. Sasa mbona unanuna?
Mimi sijanuna.
Basi cheka. Bismillahi ladhi
Bismillahilladhi
la yadhullu
la yadhurru masmihi shay'un fil ardi wala fis samai
ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
samihu.
Jamani, ndio somo hata kutamka umeshindwa.
Kwa sasa hivi saa ngapi?
Saa 10.
Hii dada huwezi kupeleka muda hata mbili.
Sasa hivi saa 10. Yaani hapa ilibidi iwe saa 7. Nimeusogeza sogeza mpaka sasa hivi imefika saa 10.
Ah.
Hem, nenda basi kaletea vile vitu jikoni tuendelee kupika.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, sifanyi kwa ubaya, nafanya kwa ajili ya kumrekebisha mwanangu. Nakuomba ya Rabbi uniongoze kwa hili, nakuomba Mwenyezi Mungu unionyeshe ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Nategemea nguvu zako, baraka zako na utukufu wako. Amina inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hapa sasa nishamaliza kazi yangu.
Ramadhan imefika, Ramadhani, Ramadhan.